Naam, karibu tena kwenye kipindi hiki cha elimu sehemu ya pili ambapo sasa ninajumuika nao wanafunzi wa shule ya sekondari ya Genesis Shilpen katika eneo la Ruaraka hapa Kariadudu. Wanafunzi ambao wako na kiu si kiu ya maji lakini ni kiu ya elimu. Jina lako nani?
Majina ni Yvonne.
Uko na jina moja tu wewe?
Yvonne Achieng Onditi.
Yvonne Achieng. Ulijiunga na hii shule mwaka gani?
Mwaka uliopita.
Aha.
Mula wa pili.
Naam.
Mpaka sasa.
Na ulikuwa umepata alama ngapi katika mtihani wa KCPE?
Kwa na alama 303.
303.
Naam.
Aha. Kwa hivyo hebu tuambie kwamba tangu uingie hapa hivi una matumaini kwamba ukiangalia mbele kuna mwanga ambao utaupata, utajumuika na wenzako katika chuo kikuu labda?
Kutoka na mimi kunayo. Na kutoka maeneo yetu, shule yetu tuko sawa. Kwa hivyo
Na ungependa kuwa katika taaluma gani ambayo inakupatia msukumo wa maisha kwamba ungependa kuwa nini katika maisha yako?
Mimi kutoka na mimi nitakuwa engineer, ni aeronautical engineer.
Aha.
Naam.
Asante sana. Mtazamaji, ningependa hata unasikia kule juu kuna ndege na nguruma kweli kweli. Kwa hivyo ungependa kuwa pilot?
Kawaida.
Manake yule ambaye anapepea kule angani pia alikuwa tu mwanafunzi kama wewe, mtoto mdogo tu kama wewe, lakini baadaye sasa hatimaye ndoto yake ikatimia, sivyo? Asante sana. Kando yangu kuna bwana mdogo hapa ambaye licha ya kwamba kuna ndevu lakini bwana mdogo. Jina lako nani ndugu yangu?
Naitwa Albashir Wesonga Aura.
Albashir Aura.
Naam.
Albashir Aura, tuelezee kwamba wewe ulijiunga na shule hii mwaka gani na kutoka wapi?
Nimejiunga na hii shule mwaka wa 2014. Na nimetoka katika maeneo ya Mumias.
Kutoka Mumias.
Naam.
Tuelezee kwamba wewe uko ulikozaliwa, wazazi wako wako wapi, wanafanya nini na mambo kama hayo.
Na wazazi wangu wanafanya kazi za hizi za vibarua vibarua ili angalau kuni.
Katika mazingira yako, je, ulikuwa na uwezo wa kulipa karo ulipokuwa unajumuika na hii shule?
Sikuwa na uwezo wa kulipa karo, lakini pia mzazi wangu amejitahidi, wamejaribu kujitahidi ndiposa wakaniwezesha pahali ambapo nilipo, lakini bado wanaendelea kujitahidi.
Umesema wamejaribu, wamejitahidi.
Ndio.
Kujaribu na kujitahidi ni the same same one. Okay, wamejitahidi kukusomesha na wakalipa karo yako.
Wamejitahidi yani.
Wanafanya nini hasa? Hebu tuelezee kwamba kwa mfano walifanya nini ndipo pesa fulani ikapatikana wakalipa hapa, kitu kama hicho bwana, nipe picha halisi.
Na wazazi wangu wamejitahidi, ile ambapo wamejaribu kutafuta msaidizi ambaye anaweza kunisaidia na wamempata mmoja ambaye ni Ayeri Initiative ambao wamejaribu wananisaidia saa hii kunilipia shule.
Ndio. Na hapa ulipo ni jambo lipi ambalo wewe mwenyewe unajivunia kwamba katika maisha yako ya masomo kwamba wewe una uwezo wa kufanya hiki kama tu vile yule mwanafunzi aliye katika shule ya Maseno yule ambaye anarukaruka pale barabarani akirushia kamera za televisheni mawe?
Mimi najivunia kwa katika shule, na kando na hayo pia najivunia kwa sababu pia mimi huwa natunga mashairi, huwa naandika mashairi yangu.
Sasa tuendelee. Ndio?
Najivunia na hayo na pia nina imani ambapo mwishowe Mungu akinijalia labda nitakuwa mahali fulani hata baada ya masomo.
Kwa hivyo katika fani yako kuna fani ile ya ushairi na usanaa, labda shairi moja bwana, labda mshororo mmoja ama miwili tu hivi.
Wacha uloshalia na ungama uhamisho, nendako na kutakia ufate mamrisho, na sitoka kuumia kaburini ndiko mwisho. Mwanangu mwema sikia kauli yangu ya mwisho.
Abdalla Mwasimba bwana, kama unatimpata mzee wangu nakwambia kwamba shikamoo kwanza, alafu jua kwamba kumbe wewe basi umekuwa mfano mzuri kwa vijana. Basi sauti yako ndio hii naisikia hapa katika shule ambayo ni shule katika eneo duni sana, ambayo Wakenya wanasema kwamba hapa hamna chochote, hapa kuna mambo. I see. Wewe una gani shairi kama mshairi kabisa bwana?
Ndio.
Kwa hivyo ukiamua kutunga shairi siku moja kuhusu kipindi cha Dau la Elimu, basi sitakuwa na shida bwana.
Ndio, naweza tu.
Asante sana. Basi ningependa umkabidhi huyo dada kinasa sauti. Dada, jina lako nani?
Kwa Kwa majina ni Valentine Anyango.
Valentine Anyango. Okay, sawa. Anyango, wewe ulizaliwa wapi? Nyumbani kwenu ni wapi? Baba yuko wapi na kadhalika?
Mi nimezaliwa tu hapa Nairobi na nyumbani ni Kisumu kwa side za Seme.
Ndio. Ulijipataje kwamba umejiunga na hii shule? Mbona haukwenda shule nzuri kuliko hii?
Naweza sema tu ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, maanake ni yeye tu alitaka nikuwe mahali hapa, na nilikuja kugundua ati haijalishi ni shule ipi uko nayo juu mahali niko hapa nimepata mtazamo mzuri wa maisha.
Ndio.
Na walimu wangu wamekuwa wakiniinua kwa kila hali na najivunia kwa hilo.
Na unapotagusana ama unapotangamana na wenzako pale nje, wale ambao katika shule zile kubwa, wanakwambia wako na physics laboratory, wako na chemistry laboratory, wako na very big library. Inakugusa kidogo, unahisi kwamba hauna chochote cha kujivunia hapa?
Mwanzoni ilikuwa changamoto kubwa, lakini muda ulipoendelea nikakuja kujua haijalishi mahali umetoka. Juu walimu wangu wengi wametoka katika mazingira duni. Sasa nikakuja kujua kwamba ati mahali nipo hapa haijalishi mazingira, ni mimi ndio shule.
Ndio. Na Mwenyezi Mungu yuko na wewe.
Naam.
Shukran sana. Naomba ukabidhi mtazamaji, huyo ni mwalimu, huyo si mwanafunzi. Kwa hivyo uchunge sana unapoangalia hawa watu. Ngoja kidogo, huyu ni mwalimu ambaye amejitolea kuja kusaidia, na yeye alikuwa mwanafunzi hapa katika hii shule. Kwa hivyo bwana, kwanza hongera sana kwamba you have come back to your school, na sasa unashukuru kwamba ulikotoka ni mbali na bado ungependa kuwapa motisha wenzako. Wewe jina lako nani?
Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Elias Somondi Okumu.
Ndio.
Nilimaliza mwaka 2009 nikajiunga na shule ya upili ya St.
Ndio.
Thomas Aquinas ambapo nilimaliza kidato changu cha nne mwaka 2013.
Kwa hivyo alikuwa Aquinas ama alikuwa hapa?
Kisha baadaye,
Hapa ndio
Aquinas Primary.
Primary. Aha.
wakati huo bado shule hii iko ilimeanzishwa.
Ndio. Aha.
Nilipomaliza Aquinas mwaka 2013 nikatoka na alama la A kuondoa.
Oh, ulipata A minus.
Naam.
Hongera sana ise.
Nikajiunga na shule na chuo kikuu cha Jomo Kenyatta. Wakati kama huu niko katika mwaka wangu wa tatu, Bachelor of Science in Analytical Chemistry.
JKUAT. Ndio.
Na saa hizi mimi ni mwalimu hapa nafunza somo la kemia.
Ndio.
Naam.
Ah, ise, jina lako ulisema nani?
Elias Somondi Okumu.
Elias.
Naam.
Elias, kwanza hongera sana kwamba umerudi hapa kuongea na wanafunzi.
Asante.
Wewe ukiangalia haya mazingira na pale nje, je, unakufa moyo kwamba hapa hamna chochote?
Na mwanzoni nilipotoka shule ya upili ya Aquinas, nilipokuja hapa nilikuwa na mshtuko kubwa kwa kuwa pale tuko na maktaba kubwa, tuko na maabara makubwa makubwa pale, lakini hapa nikiongea kwa kimombo the resources are limited.
Ndio. Yes.
Lakini nikakumbuka msemo moja, mwaka 2013 tulienda katika mkutano fulani shule ya upili ya Alliance, na mwalimu mkuu pale alituambia mambo mawili yenye mimi hushinda nikiwaambia hawa wanafunzi wangu kwamba it doesn't matter where you are, what matters is what you do where you are.
Ndio.
And also if it is to be, na kwamba it doesn't matter where you are, what matters is what you do where you are.
Aha. Rudia kidogo wale hawajasikia pale.
Na jambo jingine ni kwamba if it is to be, then it is up to me.
Aha.
Nimesikia ukimuuliza dadangu huyu kuhusu maabara, maktaba. Kwa kweli hatunayo hapa, lakini sisi kama walimu tunajitahidi. Director wetu hapa amekuwa akitusaidia, anatupa support kadri awezavyo. Tunaweza fanya practical maybe once in a month, but wasema heri nusu mkate kuliko kukosa hata kabisa. Naam, tujitahidi.
Ehe. Mwalimu Kel, hongera sana kwanza bwana. Hawa watoto kwanza makofi kwenu nyinyi wenyewe jamani, makofi kwenu bwana. Manake mmenipa changamoto na mkanipa motisha. Kwa hivyo mwalimu, hawa watoto wako wameonyesha moyo kwamba umewatoa mbali. Wewe una mtazamo upi ama what's your vision for this school or for this particular Kenyans? Ungependa kuambia nini kwamba wewe mwenyewe unapolala hata nyumbani unapolala na unaota ndoto zako ni zipi kwa watoto kama hawa na hata watoto wengine kwingineko nchini ambao huenda wanakata tamaa? Naam.
Well, Mr. Frank, vile umeongea, mimi kama mwalimu niko na maono makubwa.
Even though vile umesikia Teacher Frank Elias amesema we lack resources, lakini hiyo haitavunja moyo wangu nikose kufanya kazi ile Mungu amenipatia nifanye. Hawa watoto nimejua in the next 5 years nikiwa mzima, things will not be the same again.
Yes.
Yeah.
Aha. Ningependa kurudi kwenu wanafunzi. Sijui kama kuna jambo ambalo kabla hatujafunga kipindi labda mtuelezee kwamba ungependa kuzungumza kuhusu hilo kufuatana na kuambatana na masuala ya masomo. Labda mmoja wenu ambaye ana jambo linamkera ama linamfanya. Je, mmejiandaa kwa mtihani wa KCSE? Nani ako na kinasa sauti? Hebu mpe huyo binti. Naam, umejiandaa kwa KCSE?
Naam.
So, naam.
Naweza sema kwamba I've always tried my best that sitaki kuona kana kwamba kuna tofauti kati yangu na wale ambao wako shule kubwa kama Alliance. I want us to be in the same level, in the same it doesn't matter the society where I come from. I know I can change my society and I can change my school as well.
Msanii, chukua. Ehe, hebu tuambie bwana, wewe umejiandaa kwa mtihani na bila shaka somo la Kiswahili unalimudu vizuri.
Naam.
Manake nimesikia ulivyo gani hilo shairi bwana, kwa hivyo wewe nafikiri baada ya hapa tutafutane ili tuzungumze mawili matatu kuhusu taaluma hiyo ambayo huenda naona kwamba unayo. Naam. Umejiandaa vipi?
Nimejiandaa vizuri katika mtihani na sina wahaka wowote mtihani ukija, kwa sababu nimejitayarisha vyema na pia nawashukuru walimu wangu wamenitayarisha na bado wanaendelea kunitayarisha na kuninoa. Ndiposa nikifika katika mtihani nisikuwe na wasiwasi kwamba huu mtihani ni mgumu au vile. Kwa sababu gani? Wamezoea kutupa makaratasi, tukufanya makaratasi kadhaa kutoka shule mbalimbali wanatuletea. Kwa hivyo wakishatuletea huo mtihani ukija, nitauchukulia kama huo mtihani wa kawaida ambao tumekuwa tukifanya hapa shuleni. Na kwa hivyo siwezi kuwa na wasiwasi, nimejipanga vyema na niko tayari kufanya mtihani.
Asante sana, mpe mwenzako kinasa. Binti mwanangu, hebu tuelezee, unamfahamu mtu anaitwa Daktari Fred Matiang'i?
Okay, namfahamu.
Aha, ni nani? Usiguse hapa tafadhali. Can you relax? Compose yourself, relax. Ni nani?
Ni mkuu katika eneo la masomo.
Huyo ni waziri wa elimu katika Jamhuri ya Kenya. Sema hivyo.
Waziri wa elimu.
Huyo waziri wa elimu Dr. Fred Matiang'i, umefurahishwa na nini ambacho amekifanya katika kipindi chake cha uongozi hapo katika Wizara ya Elimu?
Kutokana na mimi nimefurahia sana anavyoendeleza maneno yake. Yaani kutokana na vile watu katika maeneo kama hii yetu, nafikiria walikuwa hawana hiyo usingeniruhusu niongee kwa Kizungu.
Okay, yeah, naona unapenda Kiingereza sana.
Okay. According to us, people from this poor area of ours, they've been given that opportunity to be coming as from the far, far behind. And since Matiang'i came into, Mr. Matiang'i came into so-called the sector of education, he has done so much to an extent that we find ourselves also having that opportunity to also to be given the priority of joining the high school level, higher level of studies, since there's so many people had been maybe the cheating issue or whatever, there was on a higher level.
Yes.
But now the thing has changed.
Oh, you are appreciating the Minister Matiang'i for Yes, in terms of exam cheating.
Whatever the minister has done to us. Yeah.
Aha.
And we really appreciate him.
Asanteni sana wanafunzi, mnaweza mkarudi darasani ili mkasome. Ndugu Wesaya, wanafunzi hao wamezungumza, sijui wewe unaonaje kuhusu shule hizi kwa ujumla tu, kuna changamoto ambazo nafikiri itabidi tu tuzungumzie kwa mapana na marefu.
Kaka Frank, ulivyoona ni kwamba kuna wanafunzi hapa ambao wana vipawa, wana uwezo, wameweza kutumia nafasi walionayo vizuri. Umri kama huu, mtoto ambaye bado shule ya upili anaweza kutunga shairi lake na aligani vizuri, ni jambo la kusherehekea, kwani ukiona shule hii kutoka nje utaona hakuna la mno, lakini hapa ndani kuna wanafunzi ambao wanahitaji usaidizi wetu sisi sote.
kwenda mbele, na Wizara ya Elimu lazima itilie maanani ili waekeze rasilimali kwenye sehemu kama hizi. Kwa sababu hakuna mwanafunzi ambaye ni wa umma na yule mwingine ambaye walivyokuwa wakiita sehemu hizi non-formal. There is no formal and non-formal child.
Non-formal. Yeah.
Kila mtoto nchini Kenya anatambulika kisheria, ana haki zake. Sasa sisi tukitaka kusema ni taifa ambalo linaelekea kustawi kwenye ruwaza yetu ya mwaka 2030, lazima mambo kama haya tuyashughulikie. Hatuwezi kufumba macho.
Naam, Mwalimu Okel.
Yes, Mr. Frank.
Hebu tuelezee kwamba mlifanya vipi mtihani mwaka uliopita KCSE, performance yenu ilikuwa vipi na wanafunzi wangapi labda mnatarajia kwenda chuo kikuu?
Okay, mwaka uliopita walikuwa wanafunzi 11 na among them kuna mtoto alikuwa na C+. Hata ako hapa, yuko tu hapa, hata anaenda KU by the name Wycliffe Oluoch.
Kuna mtoto.
With around watatu walipata alama ya C minus, with around two of them walipata D plus.
Aha.
So mimi nashukuru Mungu.
Ndio bwana. Maanake hiyo C+ hata kuipata kule Alliance zingine inakuwa ni ngori.
Yuko hata ako hapa, hata ukitaka, yuko. Yuko hapa hata na alianzia form 1 hapa tu. Wangu primary, unajua primary wakitoka wale wamelemewa, mimi nawasukuma huku. That was the reason why nilianza hii shule. Wakitoka huko nikiona hakuna mali anaenda.
Lakini kwa ujumla eneo hili ni eneo ambalo labda lina changamoto ya vijana kuacha shule, alafu kwa mfano hata nakumbuka nilipokuwa napita niliona wengine wakiwa wanavuta kitu fulani ambacho kikai kama sigara, kinakaa kama
Hapa Mr. Frank, vile umeona sio rahisi.
Ndio.
Ndiposa ukiona mwanafunzi ametoka hapa na amefaulu kwa maisha, inafaa nishukuru Mungu.
Ndio.
Sio rahisi.
Kweli. Kwa sababu mazingira ni magumu mno.
Ni magumu.
Yaani unajua ile sigara kubwa bwana ni kama ni kitu cha kawaida tu.
Ile gundi ile blue kama wengine walikuwa wanatumia hivyo, lakini vile wanafunzi wenyewe walikuwa wanasema iwapo ana ule msukumo na ajitahidi katika masomo yake popote tu, ukipanda na uwe na imani itamea. Na nawashukuru sana manake yule ambaye alifanyia hapa hivi akisha akaenda shule ya upili ako chuo kikuu na akarudi, na hivyo ndivyo tunataraji kwamba wananchi wengine pia ukitoka mahali kama ni unaona hapapo katika nafasi ya kuweza kujisaidia vizuri, rudi kule. Unajua watu wengi sana tumesoma shule, lakini ukiuliza mtu ulirudi primary yako siku gani, shule yako ya msingi siku gani, ama hata shule ya upili yenye ulisomea, inakuwa ni changamoto. Kwa hivyo wananchi wahakikishe kwamba wamerudi pale ambapo waliweza kusomea na kuweza kusaidia shule zao ili iendelee pia kupaa juu.
Bwana Okele, hapo nyuma yako naona kuna mtu hapo, ni nani huyo? Labda asogee hapo karibu na wewe.
Sasa huyu ndio kijana niliyekuwa niwaambia nani Wycliffe.
Sogea karibu na mwalimu mkuu.
Huyu ndio kijana Wycliffe mwenye alipata alama ya C+ last year.
Huyo ndio jina lake nani huyo?
Wycliffe Oluoch.
Oluoch, hebu shika microphone kidogo ongea na mimi. Habari ya bwana Oluoch?
Mzuri sana.
Jina lako nani?
Wycliffe Otieno Oluoch.
Sasa Oluoch, wewe ulipata C+ hapa tu?
Naam.
Ilikuwaje bwana hii C+? Hey, wewe ni mnoma bwana.
Si unoma, sikutarajia lakini yalinipata.
Oh, ulitarajia D+.
Nilitarajia A.
Oh.
Kana ndoto zake, eh?
That's a good one. Kwa hivyo ulitarajia A lakini ukapata C+, ina maana kwamba ungekuwa Alliance ama Starehe wewe ni A material. Tuelezee changamoto gani ambayo labda ilifanya ukashuka hadi C+. Microphone.
Kwa changamoto si nyingi katika shule hii. Kwanza ni uhaba wa vitabu, hatuna vitabu vya kutosha, madarasa ni madogo, na pia hali ya usalama pia sio ile imara kabisa ambayo inaweza kuridhisha. Kwa hivyo
Unaweza kukaa mnasoma alafu baadaye ghafla tu mzazi mmoja mlevi anakuja.
naam, naam, unaipata sasa.
Poleni. Ase poleni sana bana. Lakini hongera sana manake sasa unajiunga na chuo kikuu, kwa hivyo maisha yako yatabadilika ghafla. Hakuna atakayejua kwamba ulikuwa katika kituo hiki bana. Watu watadhani kwamba ulikuwa Alliance, Starehe na kadhalika. Na kwanza nafikiri bwana Mesaya, watoto kama hawa ndio wakienda kule chuo kikuu hata hana ile itikadi ya kuiba mitihani, yeye anafanya kazi kabisa, sivyo?
Aha.
Wajua ulivyolelewa na kukuzwa, huo ndio msukumo unaokuwa nao maishani.
Ndio.
Sasa jamaa kama huyu alianza kutoka chini, ilikuwa ni bidii, ni jasho lake. Akifika chuo kikuu apatane na mtu kutoka Maseno, Alliance, Mang'u, hao ni watakuwa mswaki, anawashinda tu akienda.
Hata ukimwangalia sura yake ni kama James Orengo, huyu atakuwa wakili huyu.
Sasa huyu jamaa akifika kule, usishangae baada ya miaka 4 ukisikia kuna first class KU, weza kuwa ni yake.
Si ndio?
Aha.
Ni kweli kabisa. Swali langu kwako Bwana Okel, hebu tuelezee kwamba hiki ni kituo cha, is it an examination center?
Ndio Mr.
How do your candidates sit for KCSE?
Okay, so far bado hatujapata center, lakini tunajaribu kupata hivi karibuni.
Aha. Kwa hivyo wakifanya mitihani wanaenda wapi?
Kama last year tulifanyia huko Marura Primary.
Aha.
Huko kwa public, Marura Primary. Marura.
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 So okay. Kwa hivyo KCSE ikiletwa hamfanyii hapa mna.
Bado hatufanyii hapa.
Aha.
Nchini pia inatakana kuwa wanafunzi 15.
Aha.
KCSE. For a center to be registered, lazima tuwe na wanafunzi angalau 15.
Naam. Au walikuwa 11.
Na alikuwa amesema 11.
Alikuwa na 11.
Aha.
Kwa hivyo sijui mwaka huu wako wangapi?
Mwaka huu tuko nao wanafunzi 40.
40.
There are 40 candidates.
Aha.
Yeah.
Wasichana labda kama wangapi hivi?
Wasichana ndio wengi, kama 25 hivi.
Ndio wengi. Wavulana wameishia katika vijimambo tu vya dunia.
Ndio.
Sawa.
Wanaokota chuma huku na kule na kuvuta na kucheza
Kucheza kamari.
Cheza kamari na kubet.
kamari kidogo hapa na pale.
Hapa ni Kariadudu.
Hapa ni Kariadudu.
Hapa ni Kariadudu.
Kariadudu.
Ai, hii Kariadudu ni noma bana.
Aha.
Nilikuwa naisikia kitambo lakini sasa leo tumefika bana. Lakini tumefurahishwa kwamba hapa elimu pia imepewa kipaumbele. Kwa hivyo tunapozungumzia elimu, hata Kariadudu elimu ipo. Yule bwana anayeishi Karen kule ajue kwamba hata hapa kuna mtu ambaye siku moja atasoma vizuri halafu aende Karen. Manake hapa unaposema Genesis, Genesis inamaanisha mwanzo.
Mwanzo.
Hapa ndio mwanzo wa maisha sasa. Maisha yanaanzia hapa.
Ni ukweli.
Yeah, I think that was very wise of you to think of that name. Yeah, kwa hivyo nafikiri tunaelekea ukingoni mwa kipindi, lakini kwa sasa ningependa tu kukupa fursa hii ndugu Wesaya uzungumze na Wakenya pale kuhusu kwa ujumla non-formal schools ni shule za aina gani na zinapaswa kufanywaje?
Kwenye sekta ya elimu kuna mabadiliko ambao yalianza kutekelezwa mwaka 2015 tulipopata sera ya kusimamia utoaji wa elimu msingi mbadala, almaarufu Alternative Provision of Basic Education and Training. Mwaka 2016 kumetokea misingi ya shule aina yake ambayo zinajipata katika mazingira kama haya kusajiliwa na Wizara ya Elimu, hivi kwamba shule ambazo zilikuwa zimesajiliwa chini ya Wizara ya Social Services, Youth ambazo zilikuwa chini ya makanisa, zote zinaletwa kwa pamoja kuwa chini ya Wizara ya Elimu. Kwenda mbele, Wizara ya Elimu lazima ijizatiti kuhakikisha kuna kiwango cha ubora ambao unasimamiwa na kukadiriwa kwenye maeneo haya. Lakini tulivyoona ni kwamba wazazi popote mlipo, hali unayojipata ndani, hayo ni mambo ambayo unaweza yabadili ikiwa utasisitiza na kuelekeza watoto wako wapate elimu, kwani elimu ndiyo nguzo tunayoweza kuwapa watoto wetu na vizazi vijavyo.
Ndugu mzalendo Tomkin Baraza, tuko katika msimu wa kampeni za siasa. Katika majukwaa ya siasa unawasikia wanasiasa wakitoa ahadi za hapa na pale. Elimu ikiwa ni mojawapo ya nguzo muhimu katika taifa lolote lile, ungependa kutoa wito gani kwa wale wanasiasa ambao katika manifesto zao?
Ya, mimi mwanzo ningependa kuwasihi wale wanasiasa, wale ambao wako uongozini na wale pia ambao wanatafuta kura, waweze kupea taasisi ya elimu kipaumbele, na wale ambao tayari wako huko hivyo wahakikishe waje karibu na taasisi mbalimbali za kielimu kama vile shule hii, waweze kusaidia ili waweze kuikwamua kutoka kwa zile changamoto ambazo zinaikumba. Na wale pia ambao wanapania kuwa viongozi wahakikishe kwamba swala la elimu wahimize wazazi wapeleke wanafunzi mbele.
Na pia wawe karibu na taasisi hizi, waje hapa hivi wajaribu, wazungumze kama katika shule hii, wazungumze na mwalimu, una changamoto zipi? Unaweza kuja hata na 10,000 ukampatia mwalimu, patia walimu ambao wanasaidia hawa wanafunzi. Kuja na elfu ingine kama 5 hivi, nunua vifaa fulani ambavyo vitasaidia, nunua vitabu fulani ambavyo vitasaidia wanafunzi, na itakuja kukumbukwa baadaye kuliko kuwapatia tu watu wapita njia pesa pesa tu ili kununua kura zao.
Sijui kama mbali na kituo hiki, sijui kama kuna shule zingine ambazo ziko katika hadhi kama hii maeneo haya labda.
Ya, tuko nazo.
Na mnashirikiana katika kubadilishana mawazo hapa na pale?
Tunashirikiana.
Fafanua kidogo, mnashirikiana vipi?
Vipi kimchezo?
Tuko na shule ya kimchezo pia katika hali ya kubadilishana mtihani kama hizi matest. We do joint exams pamoja tukievaluate nao watoto wetu.
Na labda ukiangalia nidhamu ya wanafunzi watoto wako hapa, nidhamu yao iko vipi ukilinganisha na shule zingine?
Well, kulingana na upande wa nidhamu, Mr. Frank, Kariadudu ni kuna changamoto, lakini kwa wanafunzi wetu wenyewe tumewaweka hiyo hali, wako sawa hali ya kinidhamu, tumewaweka chini ya discipline. Ingawa the surrounding is a bit hostile, lakini hapa ndani hatuchezi.
Mnatumia mbinu zipi labda ili kuhakikisha kwamba
Ile mbinu tunatumia kwanza ni guiding and counseling. We do guide them and counsel. Secondly, pia ni kuwapatia hiyo nafasi wa feel part of the community. Wa understand wale tuna deal nao ni wakina nani, na pia wachukulie hivyo. Yeah.
Aha. Tumekuwa katika mazingira magumu tu, lakini ndio hivyo, maanake Dau la Elimu ni kipindi ambacho kinavuka mabonde na milima ili kufika katika maeneo ambayo huenda ikawa kwamba wewe hujadhani ya kwamba tunaweza tukafika. Ndiposa basi tumekuwa hapa leo katika shule ya sekondari ya Genesis Shilpen katika mtaa wa Kariadudu, eneo la Ruaraka, Ruaraka constituency. Kwa hivyo tumekuwa nao wanafunzi hawa ambao si siri kwamba vifaa ambavyo wako navyo havifai sana, lakini wako na moyo na wanasema kwamba lazima wao pia wafanye KCSE kama tu wale wengine ambao wako katika zile shule ambazo ziko na vifaa vinavyohitajika katika taaluma hii. Kwa hivyo imekuwa ni fahari yangu kuwa nawe katika kipindi hiki na bila kumsahau msimamizi wa kipindi Rebecca Muiruri na mwelekezi wangu Jared Ontobo ambao tumeshirikiana nao vile vile fundi wa mitambo na wapiga picha wote. Wageni wangu wamekuwa ni Jonathan Wesaya Maina ambaye ni mchanganuzi na mtafiti wa masuala ya elimu, mwalimu mzalendo Tom King Baraza kutoka shule ya sekondari ya Alliance, na mwenyeji wetu amekuwa ni mwalimu Stephen Okel ambaye ndiye director wa shule hii ya Genesis Secondary School hapa katika eneo la Kariadudu. Jina langu ni Frank Otieno. Jumamosi ijayo pia ni siku. Kwa heri.